Kampuni ya Nokia bidhaa yake ya kwanza ilikuwa ni toilet paper. Hii inakupa jibu wewe kwamba unapotengeneza brand yako ishikilie hivyo hivyo, i-maintain regardless utabadilisha bidhaa au huduma unazozifanya mara ngapi, kwa sababu ukishajenga brand yako, bidhaa yoyote utakayoleta baada ya brand yako ni easy kuiuza kuliko ukatengeneza brand fulani ukauza bidhaa au huduma fulani ukaacha, afu ukatengeneza brand nyingine ili kuuza bidhaa nyingine. Nakupa mfano wa pili uelewe. Samsung ilitengenezwa ili kuwa store ya kuuza vyakula. Samsung ilikuwa inauzaga chakula, ilikuwa ni store ya kuuza vyakula, lakini sasa hivi Samsung inafanya masuala ya network, inafanya masuala ya simu, inafanya masuala ya technical technology na kadhalika. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu brand inapoanza first time inaweza ikawa inabeba malengo ambayo sio malengo yatakayoifikisha brandi mbali, lakini yale malengo ambayo yafikishe brandi mbali hayahusiani na brand yako. Brand yako inatakiwa iwepo na yale mambo unayoyafanya unaweza ukayabadilisha, lakini brand ni ile ile. Kama Nokia mwanzo ilikuwa inatengeneza toilet papers, Samsung mwanzo ilikuwa inauza vyakula, lakini sasa hivi Samsung inauza technology, Nokia inauza technology. Maana yake ni kwamba brand ni ile ile, sema yamebadilika yale mambo yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo na wewe sasa hivi unaweza ukawa Duka Huru muuza dagaa, lakini baadaye ukawa Duka Huru mtengeneza simu, au baadaye Duka Huru mtengeneza magari, lakini au baadaye Duka Huru fundi wa barabara. Kwa hiyo it doesn't matter inaanzaje, all it matters consistency ulionayo. Shikilia brand yako, tunza brand yako. Duka Huru, let's all win.